Amefungua masikio ya Watanzania, amefungua njia za Watanzania, amefungua njia za watalii wa ndani na waliopo nje. Kwa hiyo Royal Tour sio kwa ajili ya nje tu, hata sisi wenyewe wa Tanzania tujivunie hilo. Kwa hiyo nawaomba tu wasanii wote au wasanii wenzangu wote hapa Tanzania. Mimi kama mlezi Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa chama cha waimbaji Tagosime Tanzania hapa. Moja kwa moja niseme tujifunze na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa dhati, kwa vitendo. Kwanza wenyewe twendeni ili tuendelee kuhamasisha watu. Tuache kuwa na migogoro tu kuangalia huyu anafanya hiki kufanya hiki. Twendeni sisi moja kwa moja tukaonyeshe hii Royal Tour, sisi wasanii mchango wetu ni nini kwenye serikali.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naitwa Dr. David Gaudens Cleopa Msuya. Ni kaimu mkuu wa chuo cha ufundi na maendeleo ya ujuzi Furahika Education College Tanzania. Nianze na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Royal Tour ambayo inaendelea hapa Tanzania na kule nje. Ametufanyia jambo zuri sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza kwa Mtanzania mwenye macho, mwenye akili timamu, anayeelewa miaka 10 ijayo kwenye hii Royal Tour tutakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo hili lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia kwa kuthamini sisi wa Tanzania na kufahamu namna gani utalii ili usonge mbele tunahitaji kutangaza ndani hadi nje. Kwa hiyo niseme kiufupi, ametengeneza historia mpya kwenye nchi yetu. Lakini kubwa nilowaita la pili, tuna program ya kuendesha kozi za nursing ngazi ya mwaka mmoja, ngazi ya cheti. Nursing hii sifa ni mwanafunzi mwenye biology, D ya biology moja, na somo la ziada kemia au hesabu. Tunawakaribisha wote waliomaliza form 4 kuja kujiunga na mafunzo ya nursing ambayo yanatarajia kuanza mwezi huu wa 5. Hivi sasa tunatoa fursa walio Mwanza, Mbeya, Sumbawanga, Rukwa, Mara, Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, Ruvuma, wote waliomaliza form 4 2020, 2021 mpaka sasa, umri miaka 16 hadi 25, hao tunawapokea Mei na K. Wanafunzi hawa hawalipi ada. Wanafunzi hawa kwenye mafunzo au training hiyo ya nursing ngazi ya mwaka mmoja hawalipi ada, wanasoma bure. Watakachogharimia wao ni ile mitihani yao watakaoifanya kwa ajili ya mafanikio yao. Na plani ya mradi huu wa kuendesha hii kozi ya nursing, plani yake, wale robo tatu ya wale wanaosoma watakuwa wanakwenda vijijini kwenye mradi wa Msaidie Mama Mjamzito. Ule mradi wa Msaidie Mama Mjamzito au Muwezeshe Mama Mjamzito utakuwa wanawagawia dawa kama Panado kwenye familia, ngazi ya familia, ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji. Inawezekana kuna watu wanaishi na magonjwa yetu ya kisasa HIV au ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo wale watakuwa wanawafikia haraka kuwapa huduma kupitia ule mradi wa Msaidie Mama Mjamzito. Kwa hiyo hao wengine wanaweza kujiendeleza kutoka certificate wataenda kwenye vyuo vingine kuendelea na diploma, lakini sisi tutatoa ngazi ya cheti mwaka mmoja. Na Somo hili, chuo hiki au kozi hiyo inaitwa St. John. St. John kilipokuwa chuo kikuu hapa Buguruni Marapa, nyuma ya Sheri, ndiko chuo nursing itatolewa pale, ambayo Furahika Education St. John. Mafunzo ya nursing yatapatikana pale kwenye majengo yale ya chuo kikuu St. John. Kwa hiyo kwa anayeelewa bila kuelewa, bila kusita kwamba chuo kimesajiliwa na VETA, tunarudia, na hii tunaendesha ni programu ya mradi. Mradi huu ni kwa ajili ya kuwasaidia wajawazito, kuwapa mafunzo ya afya ili wao wakawahudumie watu waliopo kule vijijini, kama mradi wetu unavyosema kumsaidia mama mjamzito na wagonjwa mbalimbali kama nilivyowataja hapo juu. Lakini yote tunaifanya kushirikiana na serikali. Sasa tukaona ni bora watu wajifunze kwanza, wasome darasani, lakini kwa kupitia wataalamu wazuri. Tunao walimu wazuri sana ambao tuna walimu wana PhD zao za nursing ambao wapo kwa ajili ya kuwafundisha. Wengine ni wastaafu ambao watawatrain na baadaye wataenda kwenye hiyo miradi. Lakini wengine watasoma kwa ajili ya mafanikio yao au kwa ajili ya maarifa yao kwenye soko lao la ajira kwa wakati ujao. Kwa hiyo hatufanyi biashara ya elimu, ila lengo letu kuwafikia Watanzania kila mwaka 250 kwenye kila program ambayo tunaendesha sisi Furahika Education College. Shirika letu linaitwa Furahika Education Organization. Sasa shirika la Furahika Education College Organization, maana yake hili shirika ndio linalodhamini hizi program zote pamoja na chuo chenyewe ni mali yao. Kwa hiyo St. John pale nursing tunaitangaza kwa watu wote wanaopenda maendeleo ya watoto wao, lakini tunatoa fursa. Sisi wanafunzi wanaosoma kwetu tunawatafutia nafasi za kazi. Hatuishii tu kuwaacha, tunafuatilia maendeleo yao, tunafuatilia wamefikia wapi, kuona namna gani watafikia malengo. Ndani ya nursing tuna kozi ya sekretario. Sasa hivi tunatoa stage 1 na stage 2. Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa tunatoa tu stage 1, lakini sasa tunatoa na stage 2. Stage 2 anaweza kusoma mtu yoyote ambaye ni evening class, masomo ya jioni, akasoma stage 2, masomo ya jioni kwa ajili ya kuyafikia malengo yake ngazi ya cheti, yani mwaka mmoja. Kwa hiyo tunawakaribisha sekretario, tunakaribisha computer application, computer ICT, computer science, computer IT. Hivyo vitu vyote tunavitoa hapa. Video production tunafundisha kwenye yale majengo ya St. John. Tunafundisha masomo ya ubunifu ikiwemo mapambo, catering na vinginevyo. Kwa hiyo usimwache mtoto akae nyumbani. Watoto hawa kama tunavyosema kila wakati, tunarudia, watoto hawa wanalipiwa, sisi tunapokea pesa kutoka wafadhili wetu kidogo kwa ajili ya kuwafikia Watanzania wengi. Sasa wazazi wengi wanapenda kuoza. Nyakati hizi za kuoza, nyakati hizi mtoto asome ili baadaye umemtengenezea urithi wa maisha wakati ujao. Na kijana anaposoma unamwepusha kwenye makundi ya ajabu ikiwemo udokozi, uvutaji wa bangi, kwa sababu atakuwa anajikipu bize na masomo yake kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Kusoma sio lazima tu mtu apate kazi. Kusoma ni elimu yako wewe kwa maisha ya wakati ujao. Wakati sasa uko na baba, uko na mama, lakini kuna wakati hao hawapo na ukusoma, unaweza ukaona ili jua haliwaki, kumbe jua linawaka sana. Kwa hiyo ni waombe Watanzania wenzangu wote wanaonisikia na hizi halmashauri. Miradi hii itahusiana na halmashauri. Mradi huu tunashirikiana pia na Wizara ya Elimu kule Zanzibar. Wizara ya Elimu kule Zanzibar tunashirikiana nao, na wao wanaleta watoto wao kuja kusoma hapa bure, wafadhili wanagharimia. Kwa hiyo wazazi wao wanatoaga ile shilingi 20,000 tu ya mtihani wa VETA kwenye zile kozi za VETA. Kwa hiyo ni waombe sana Watanzania wote kuleta watoto hapo wanasoma bure. Kulipa 20,000 ya mtihani ni hela ndogo sana, kwa sababu watu wanasoma kwa mamilioni ya fedha, lakini sisi tunatoa elimu bure. Kwa hiyo nilifikiri watuunge mkono na wafadhili mbalimbali watutie moyo kwenye jambo hili kuyafikia malengo ya serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenye mapenzi mema na Watanzania, mwenye mapenzi mema na nchi yetu, mwenye mapenzi mema na maendeleo ya nchi yake, mwenye mapenzi mema na roho ya huruma na roho kama mama Ya upendo. Mimi niwaombe sana viongozi wote watuunge mkono hata kwa kutoa misaada mbalimbali wafike, watutembelee, waone namna gani tunafanya. Tunawakaribisha. Usimwache mtoto akae nyumbani, mlete chuoni. Tuna mafunzo ya carpenter, fundi seremala, mansoni, ujenzi, vyote hapa chuoni vinapatikana. Tunawakaribisha sana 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 sana. Huo ndo ujumbe wetu.
Hebu nifahamu huo mradi wa Tusaidie Mama, si ndio?
Ndio.
Hii kozi mnaitoa kwa ajili ya huo mradi au itakuwa endelevu kila mwaka mnapokea wanafunzi wa aina hiyo ngazi ya nursing?
Kwa sababu ule mradi ndo kwanza umeanza na unakaribia, utakuwa karibu miaka 30 ijayo, inawezekana mimi nitakuwa sipo. Kwa hiyo ninaamini itakuwa ni endelevu kwa sababu kwa mwaka tunatakiwa kuwapeleka kwenye project ile watu ambao wamepata ile mafunzo watu 30. Kwa hiyo kama ni watu 30 na sisi takriban idadi yetu ya kupokea wanafunzi 100. Kwa hiyo hicho ndio kiwango ambacho tumeweka. Kwa hiyo ni mradi ambao tunahisi kama ni miaka 30 ambayo tumepewa, maana yake ni mradi wa muda mrefu. Kwa hiyo ni wa muda mrefu, hatuwezi kusema tu kwa ajili ya hii, tutaendelea nao kwa sababu mradi unaonyesha ni wa muda mrefu sana. Kwa hiyo kikubwa wazazi wao ni kuwahi kuwaleta watoto.
Itakuwa ni kila mwaka mnakuwa mnatoa hii kozi.
Ndio.
Pengine labda ungeweza kufahamu kwa wewe ni kiongozi wa wasanii, kwa upande wako kwa hiki ambacho amekifanya mama cha kutoa filamu za Royal Tour, pengine ungekuwa na ujumbe gani ambao unawatumia wasanii kuiga kwa kile ambacho amekifanya mama na kimetambulisha taifa letu hasa kwenye swala zima la utalii?
Kwanza mimi kama Msuya, kama nilivyosema, nampongeza sana mama. Amefungua masikio ya Watanzania, amefungua njia za Watanzania, amefungua njia za watalii wa ndani na waliopo nje. Kwa hiyo Royal Tour sio kwa ajili ya nje tu, hata sisi wenyewe wa Tanzania tujivunie hilo. Kwa hiyo nawaomba tu wasanii wote au wasanii wenzangu wote hapa Tanzania. Mimi kama mlezi Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa chama cha waimbaji Tagosime Tanzania hapa. Moja kwa moja niseme tujifunze na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa dhati, kwa vitendo. Kwanza wenyewe twendeni ili tuendelee kuhamasisha watu. Tuache kuwa na migogoro tu kuangalia huyu anafanya hiki kufanya hiki. Twendeni sisi moja kwa moja tukaonyeshe hii Royal Tour, sisi wasanii mchango wetu ni nini kwenye serikali.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.